Domina Laurent Mwita, kwa cheo changu ni meneja wa biashara wa kanda za nyanda za juu, tukisimamia mikoa mitano, mojawapo ukiwa ni mkoa wa Songwe, Njombe, Rukwa, Katavi pamoja na Mbeya. Kwa niaba ya mkuu wetu wa kanda Bi Jennifer Tondi, siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha bidhaa yetu mpya yenye jina la Samia Infrastructure Bond, na hii imekwenda na kielelezo chake kinachosema kichocheo cha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kwa hati fungani hii ambayo tunaizungumzia siku ya leo, tunakwenda kuchochea maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa nini Samia Infrastructure Bond? Kwa nini hati fungani ya Samia? Wengi tunaweza tukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini taasisi ya kifedha kama benki ya CRDB inajihusisha na miundombinu? Ni maswali mengi ambayo tunaweza tukawa tunajiuliza, lakini maswali yetu yote haya basi leo tunapata ufafanuzi. Samia Infrastructure Bond au hati fungani ya Samia ni aina ya uwekezaji ambao pesa zinakusanywa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kitaifa, lakini na kuwawezesha wakandarasi wetu kulipwa kwa wakati. Hati fungani hii ilifunguliwa rasmi mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 2024 pale Dar es Salaam na Dr. Philip Isdori Mpango. Hati fungani hii ina muda maalum kwenye soko la awali na tunategemea mwisho wa mauzo ya soko la awali ya hati fungani hii itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025. Kwa hiyo tumebakiza siku 4 tu tuweze kufunga soko la awali la mauzo ya hati fungani hii. Lakini pamoja na hayo tunategemea kwamba baada ya mauzo ya awali hati fungani hii itaenda kuandikishwa kwenye soko la Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa, ambayo andikisho lake linategemea kuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Na umri wa hati fungani hii ni miaka 5. Tunategemea hati fungani hii itakwenda kuiva mnamo tarehe 10 mwezi wa pili 2030. Lakini ukiangalia katika mabango yetu, hati fungani hii ina faida ambayo ni nono, riba ambayo ni nzuri ya 12%. Lakini hati fungani hii utakapowekeza utapata faida kwa muda wa awamu 4, yani robo nne za mwaka. Kwa hiyo faida yako utakuwa unaipata kila baada ya robo ya mwaka. Lakini utaipata vipi faida hii? Endapo wewe ni mwekezaji, zipo faida nyingi sana utakazozipata katika hati fungani hii. Faida ya kwanza, wewe kama mwekezaji, uwe ni mtu binafsi, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni taasisi, uwe ni Mtanzania au sio Mtanzania, unayo fursa ya kuwekeza katika hati fungani hii. Kwa hiyo utapata faida lukuki katika hati fungani hii. Cha kwanza, hati fungani hii ni salama kabisa. Sisi kama taasisi ya kifedha tayari tunacho kibali na benki ya BOT, Bank of Tanzania. Wanafahamu kabisa kwa CRDB tunauza hati fungani ya Samia Infrastructure. Kwa hiyo tayari pesa yako kama mwekezaji iko salama kabisa, hauhitaji kuwa na wasiwasi. Lakini hati fungani hii ni ya kipekee kabisa kwako mwekezaji kwa sababu inatofautiana na hati fungani nyingine zote. Tofauti wake ni nini? Cha kwanza, hakuna kodi ya aina yoyote kwenye faida utakayoipata kwenye hati fungani hii. Tuchukue mfano, umeamua leo unawekeza milioni 100 kwenye hati fungani ya Samia kwa muda wa miaka 5. Tumeshakwambia riba yako ni 12%. Kwa wale ambao tumesoma hizi shule zetu za kawaida, kwa mahesabu ya haraka haraka tunasema faida ya milioni 100 ni milioni 12 kwa mwaka mzima. Lakini hii sasa unakwenda kuipata kwa awamu 4. Awamu ya kwanza utapata milioni 3 mpaka hizo awamu 4 za robo ya mwaka zitakapokwisha, na utakuwa imefikia milioni 12 kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa muda wa miaka 5 mwekezaji huyu atakuwa amepata milioni 60.
Kwa hiyo sio uwekezaji ambao ni wa kitoto, ni uwekezaji ambao unahamasisha. Lakini pia hakuna vihatarishi. Wewe unakuwa umekaa nyumbani, lakini sisi kama benki ya CRDB tunakufanyia biashara. Kwa hiyo tunasema kuna biashara za kawaida tunazozifanya ambazo zinakuwa zina vihatarishi vya aina mbalimbali. Tunakuwa hatuna uhakika nitapata faida hii kweli, kama mwaka jana nilipata milioni 50, mwaka huu tena nitapata milioni 50. Lakini hii ni ya tofauti. Kama ni faida yako ya milioni 50, 60 kwa muda wa miaka 5, una uhakika wa kuipata milioni 60. Kwa hiyo ukiona kabisa ni hati fungani au ni uwekezaji ambao unatija ndani yake. Lakini wewe kama Mtanzania utajisikia ni fahari sana umeshiriki katika mipango mikakati ya taifa letu. Mipango mikakati, baada ya miaka 5 unatembea kwenye barabara ambayo wewe mwenyewe pia umeshiriki kama mwekezaji, inakuwa ni fahari kubwa sana. Lakini pia unakuwa umemuunga mama mkono kwa jina lake la Samia Infrastructure Bond. Kwa hiyo ukiangalia kwako wewe mwekezaji, faida ziko nyingi sana. Lakini pia kwa taifa letu, hapa nimekuongelea wewe kama mwekezaji, lakini kwa taifa letu pia tunaposema miundombinu imekuwa mizuri, tunafungua lango la biashara, tunafungua uchumi wa taifa letu, tunafungua ajira kwa vijana wetu. Kwa mfano tuseme barabara zetu za kule Momba zikitengenezwa vizuri, tunaamini kabisa mazao yaliyoko katika maeneo yale yatafika vizuri maeneo ya mjini na gharama za maisha zitapungua. Zile bidhaa ambazo zilikuwa zina gharama ya juu kwa sababu tu ya miundombinu tunategemea kabisa itashuka. Lakini kwa upande wa Songwe tunasema ni lango la SADC. Kwa hiyo ina maana hata wale majirani zetu watakuja kuwekeza katika mikoa yetu. Kwa hiyo tunayo fursa nyingi sana ambayo tutafungua ndani ya nchi na nje ya nchi, watu watakuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, na tutasema taifa letu litafaidika kwa kiwango kikubwa. Hiyo ni kwa upande wa taifa kwa ujumla, lakini kwa huyu mkandarasi ambaye sasa tunakwenda kumwezesha, ambapo tuliona changamoto, tumemsikia meneja wetu wa TARURA ameeleza kulikuwa kuna changamoto ya kifedha. Kwa hiyo benki ya CRDB kwa ushirikiano na TARURA wakaja na hii bidhaa sokoni. Kwa hiyo kwa mkandarasi huyu sasa atakuwa na uhakika wa fedha, atakuwa na uhakika wa kulipwa kwa wakati, lakini pia ataingia kwenye ushindani, kwa sababu kuna wale ambao tunasema ni contractors wakubwa, makandarasi wakubwa wenye fedha ambao walikuwa ndio wanaweza kuingia barabarani na kufanya hii miradi. Lakini kwa sasa hivi sasa tunakwenda kuongeza ushindani kwa hawa makandarasi. Ina maana pesa itakuwepo na yeye atakuwa na ujasiri wa kwenda kufanya kazi kwa sababu pesa ipo na atalipwa kwa wakati. Kwa hiyo ukiangalia itamuongezea confidence kandarasi ambaye anakwenda kushiriki kwenye hii miradi ambayo iko chini ya TARURA. Kwa hiyo ukiangalia hii Samia Infrastructure Bond ni ambayo imemwangalia kila mwananchi, kuanzia mwananchi wa chini sana, kwa sababu kianzio ni shilingi 500,000 tu, wala sio pesa nyingi, ambayo kila Mtanzania anaweza kushiriki, taasisi inaweza kushiriki, watu binafsi wanaweza kushiriki, lakini pia hata kama una mtoto unaweza ukamwekezea. Wewe kama mzazi, kwa mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 unaweza ukamwekezea kwenye Samia Infrastructure Bond. Mimi huwa ninawaambia hii pia imekuwa ni kama suluhisho la ada kwetu wazazi wote wenye watoto. Tunafahamu kila baada ya kota tunakuwa tunalipa ada. Kwa hiyo unaweza ukafanya mahesabu yako marahisi sana, na hii faida unayokuwa unaipata kila baada ya robo mwaka ukawa unalipa ada za watoto wako, lakini kile kianzio chako kama ni cha milioni 100, itakapofika miaka 5 basi unarudishiwa kiwango ambacho umekiwekeza. Kwa hiyo ukiangalia ni uwekezaji ambao ni salama kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuwekeza, lakini kama benki ya CRDB tunasema ni benki ambayo iko kidijitali, ni benki ambayo ni ya kisasa sana. Sasa hivi tunasema ni ulimwengu wa kidijitali, kila mmoja ana smartphone. Kama wewe ni mteja wetu wa CRDB na umejiunga na sim banking, kuna sehemu ya uwekezaji ambayo iko pale kwenye app yetu.
Ukiingia pale unaweza ukawekeza vizuri kabisa, na ukifika kuna swali moja utaulizwa, una CDS number? Unaweza ukaniuliza CDS number ndiyo kitu cha namna gani? Hii ni akaunti ya utambulisho kwenye soko la hisa kwa mwekezaji yoyote anayewekeza. Kwa hiyo kama hauna utaweza kutengeneza, itakuletea control number, utalipia. Ukishalipia basi utaendelea na uwekezaji. Kwa hiyo benki iko kiganjani mwako, na CRDB tunasema popote ulipo na sisi tupo. Kwa hiyo hata hapo ulipokaa unaweza ukaanza kuwekeza na hii Samia Infrastructure Bond. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Daniel Chongolo, nikushukuru sana sana kwa uhamasishaji. Tunaona ukumbi umependeza vizuri kabisa, na tunaamini kwa siku ya leo matokeo yatakuwa ni zaidi ya Arusha, kwa sababu Wanasongwe wameitika na wito umeonekana. Kwa benki ya CRDB tunasema tunawashukuru sana kwa kuja kwenu, na sasa nasema asante, na hii ndiyo kutoka kwetu benki ya CRDB.